Wakati tunakula, mama mmoja wa Kiganda ambaye anafanya kazi hapo kaniambia, mzee, mimi nilikuwa nafanya kazi katika Jumuiya ya Afrika ya Mashariki. Wakati tunafanya kazi katika Jumuiya ya Afrika ya Mashariki, sisi watu wa Uganda tulikuwa tunajuana kwa makabila yetu na tunatajana kwa makabila yetu. Watu wa Kenya walikuwa wanajuana kwa makabila yao, huyu Mkikuyu, huyu Mjaluo, huyu Mluhya, na wanatajana kwa makabila yao. Watu wa Tanzania walikuwa kabisa kabisa hatujui makabila yao.
Huo ndio Tanzania wetu, na huyo ndiye Nyerere wetu, mwalimu aliyeamini katika ujamaa na kujitegemea, mwalimu asiyeamini katika udini na ukabila, bali aliamini katika utaifa na utanzania wetu. Mwezi wa 10 kwetu tunauita mwezi wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Tunauita mwezi wa kuyaenzi ya Mwalimu, tena kuyaenzi kwa vitendo. Tangu kufariki kwake tarehe 14 Oktoba mwaka 1999 ni sawa na miaka 22 sasa, miaka 22 bila ya baba wa taifa. Ingawa heshima na maono yake bado yanaishi na sisi, bado anabaki kuwa kama shujaa wa taifa wa muda wote. Ukipiga hesabu ya miaka 22 ni sawa na umri wa kijana aliyeshamaliza chuo kikuu, tena kwa shahada ya kwanza pengine. Na mimi leo nataka kumzungumza Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kwa vijana ambao pengine hawakupata nafasi ya kumsikia na pengine kumuona, na hata waliomsikia pengine hawakuwa na maamuzi ya maisha yao kwa kipindi hicho. Leo nazungumza na nyinyi hasa katika falsafa za Mwalimu. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alikuwa rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Akiwa kijana wa miaka 39, aliiwezesha Tanganyika kutangaza uhuru wake kutoka kwa Muingereza. Akiwa kijana, aliweza kushika nafasi ya urais na kuliimarisha na kulipa hadhi taifa letu. Kijana, umenielewa? Hapa namzungumzia mwalimu aliyeamini mawazo ya vijana katika kuleta maendeleo. Mwalimu aliyewapenda vijana wenye heshima, vijana wenye uzalendo na akili kubwa ya kulipigisha hatua taifa. Lakini pia mwalimu aliyekuwa mkali kwa vijana wasiolitendea haki taifa, aliyechukia jina Tanzania kuchafuliwa kwa namna yeyote ile. Kijana, na kuuliza tena, umenielewa? Leo kijana wa Kitanzania, ngoja nikupe maono matano ya mwalimu aliyokuwa akiyatamani yaende sawa kwa muda wote. La kwanza, alitamani sana kumaliza suala la ukabila, jambo ambalo alifanikiwa sana. Ni jambo ambalo mwalimu aliligusia katika hotuba nyingi alizowahi kuhutubia. Suala la pili ni suala la dini. Mwalimu alichukia sana masuala ya udini na aliwaasa sana Watanzania kutochagua viongozi kwa sababu ya dini zao. Suala la tatu, mwalimu alikemea na hakupenda ujinga, maradhi na umasikini. Mwalimu alisisitiza juu ya mambo haya makuu matatu na aliongeza pia, kama Tanganyika na baadaye Tanzania itafanikiwa kuyamaliza, basi itakuwa miongoni mwa nchi itakayoendelea zaidi duniani. Suala la nne, mwalimu alizungumza sana kuhusu uongozi na utawala bora. Katika suala la uongozi, maadili ya uongozi ni jambo aliloliweka mbele sana. Miongoni mwao ni viongozi ambao wanaweza kukidhi matarajio ya Watanzania. Najua vijana wengi sasa hivi mnapenda uongozi, mnaelewa maadili ya uongozi, basi fuateni falsafa za mwalimu. Suala la muungano ni suala la tano lililotokea mara nyingi katika hotuba za Mwalimu Nyerere. Katika vitu ambavyo alikuwa akitamani sana kufanya mwalimu ni kuunganisha nchi za Afrika Mashariki na kuwa na uongozi wa pamoja. Ingawa hakufanikiwa katika hilo, lakini alifanikiwa katika kuunganisha Tanganyika na Zanzibar mwaka 1964 na kuzaliwa Tanzania. Kijana wa sasa bado ana nafasi ya kuishi katika mawazo chanya na kufanya maendeleo makubwa ukiwa katika umri wako. Tangu akiwa na miaka 20 kuelekea 30, mwalimu alianza kuonesha mawazo chanya na yenye manufaa kwa taifa. Mawazo haya kijana wa leo unaweza kuyaweka katika ulimwengu wa kiteknolojia na kuwa na nafasi ya kuleta maendeleo kwa taifa lako. Miaka 77 ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere katika ulimwengu huu kuanzia mwaka 1922 ameacha alama nyingi mpaka ilipofika Alhamisi ile ya Oktoba 14 ya mwaka 1999. Lala salama baba, umeliheshimisha taifa. Kwa leo wacha nimalize na hili. Ewe Mtanzania, utaacha alama gani kwa taifa lako? Ewe kijana, umri sio tatizo la kuacha alama. Tuyaishi maisha ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere katika usasa.